Ubaya ubwela ndo huu.
Tumeuona magoli matatu.
Tumeuona ubaya ubwela. Goli 3-0, clean sheet moja, goli 3, pointi 3.
Yaani ni goli 3.3 Simba Sport Club.
Nyota njema wanasema huonekana asubuhi. Kwa jinsi ulivyoiona Simba siku ya leo, unaona kabisa dalili ya kuichukua ubingwa msimu huu?
Nadhani juzi nilikwambia, umeelewa bwana eh? Simba sasa hivi ni timu ambayo itakaofanya vizuri, umeelewa, msimu huu, kwa sababu wachezaji watatoa ile commitment ambayo inafanya nini inayotakiwa. Kilichotukosti miaka miwili mitatu nyuma, wachezaji walikuwa watu wazima sana. Lakini sasa hivi wachezaji wetu wote ni wadogo, miaka 25 kurudi chini. Average ya umri ni miaka 23.2. Kwa hiyo kwa nini usipate commitment inayotakiwa? Kwa hiyo kikubwa kwenye mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space and what and time. Kwa hiyo when you have a good commitment you're going to get what? Succession, no problem.
Watu wanasema Simba ni bora, lakini usipoifananisha na Yanga ndio Simba inakuwa bora. Ni kweli?
Nani kakwambia? Yaani wewe Simba uifananishe na Yanga?
Yaani inakuwa bora usipofananishwa na Yanga.
Simba ni bora kwa timu vyote. Timu zote Simba ni bora, ndio timu ambayo ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wenye CV kubwa, ina wachezaji wenye umri mdogo. Yaani wachezaji wenye umri mdogo alafu ni wakubwa.
Ila vijana ndio walioshindwa kumfunga Yanga.
Nani?
Vijana hao wa Simba ndio wameshindwa kumfunga Yanga.
Ile bila refa unafikiri ingekuwaje?
Bila refa ingekuwaje?
Bila refa ingekuwaje? Au ile penalti ya Kijili ilikuwa nini?
Ingekuwaje?
Sio goli ile. Umeelewa? Kwa hiyo ile inaitwa kazi na umri. Ndio hii kazi na umri umeiona.
Mukwala anasema Mukwala mmepigwa na Ahoua, jencha za Ahoua. Anauza kweli ni MVP wa Ivory Coast?
Cristiano Ronaldo wakati anatoka Manchester anaenda Real Madrid alicheza mechi 4 bila kufunga goli. Cristiano Ronaldo huyo huyo anatoka zake wapi? Real Madrid anaenda Juve kacheza mechi 5 hajafunga goli. Kwa hiyo Mukwala atafunguka wala usiwe na tabu.
Na Ahoua MVP tumuongelee, kwa upande wako umeonaje?
Yuko vizuri, yuko vizuri bado. Unajua wachezaji wengi waliokuja Simba wametoka kwenye vilabu vidogo. Kwa hiyo sasa hivi wanachokitafuta kwamba ile confidence. Confidence ndio wanaoifanya nini wanaoikosa. Kwa sababu unakuta wametoka kwenye vilabu vidogo vyenye mashabiki wachache. Leo wanakutana na mashabiki wamejaa uwanja mzima mpaka wengine sehemu za kukaa hawana. Kwa hiyo zile kelele ndio unakuta zinafanya nini, zinawapoteza. Lakini mwisho wa siku watazoea, tutapata kile tunachokitarajia kutoka kwenye miguu yao.
Utofauti wa kipindi cha kwanza na cha pili ulikuwa wapi kwa upande wako?
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili utofauti wake kutokana na sababu alizofanya nani? Alizofanya mwalimu. Sawa eh? Kipindi cha kwanza Mzamiru Yassin, umeelewa bwana, ndo alicheza kama nini? Kama central midfield. Kwa hiyo ndio maana unakuta mpira ulikuwa hauna nini, hauna movement ile kubwa. Lakini ukiangalia kipindi cha pili zimeingia zile damu changa, kwa hiyo timu ikawa inafanya nini, inakimbia. Umeelewa bwana, ndio pale tulipopata timu bora. Na kipindi cha kwanza kasi ilipungua baada ya kutoka Joshua Mutale, kwa sababu Joshua Mutale ndio free roller wa nani? Wa Simba. Kwa hiyo ndio maana unakuta ile pressure sawa kule mbele ilikuwa imefanya nini, imepungua. Lakini baada ya kuingia Kibu Denis kasi ikarudi tena iko pale pale. Kwa hiyo Simba iko bora, iko timamu.
Valentino Mashaka kwa upande wako umeonaje?
Kile ndo chuma, umeona goli alofunga lile. Kwa hiyo yale ndo magoli ambayo yanafungwa na nini, na mastreka wakubwa. Kaganda Yohani kama Cristiano Ronaldo ameenda ametupa goli zuri. Kwa hiyo bado afu ni kijana mdogo ana miaka 18. Kwenye ligi hii kuna timu ambayo ina mchezaji miaka 18.
Yupo Simba.
Wapi? Si ndo nakwambia kwenye ligi hii, yani ukimtoa Valentino Mashaka kuna timu nyingine ina mchezaji mwenye miaka 18.
Hivi Shehani ana miaka mingapi?
Nani?
Shehani
Miaka 30 yule. Shani mdogo.
kafika?
Shani miaka 25. Umeelewa? Sio mdogo, ni mtu mzima yule. Unapozungumzia Valentino Mashaka na miaka 18, yani mshahara wake wa kwanza kuingizwa kwenye akaunti yake ameanza kuchukulia Simba. Lakini wakati uko Geita mshahara alikuwa anaingizwa kwenye akaunti ya mamake. Kwa hiyo yule ni mtoto. Alafu mtoto yule amekupa vitu vya kikubwa. Sasa mtu anakaa Mukwala Mukwala, mbona mzungumzi kuhusu Valentino Mashaka kafunga leo? Au sio namba 9 yule? Umeelewa?
Tumwangalie Duen Barua kwa upande wako umeangaliaje?
Basha, tatizo basha, basha ile.
Basha wakina nani?
Acheni basha. Klipu tunazo, kwani simlipoa hela uwanja wa Taifa, GSM anatoa hela na wapeni waandishi wa habari.
So sisi bana.
Nani? Ndio nyinyi.
Kuna mtu alipokea hela hapo?
Si vyombo vya habari hivi hivi.
Hamna.
Kwa hiyo sisi hatuko hivyo, yani sisi tunakaa kwenye uhalisia wa mpira. Yani sisi hatutoi pesa, hatuongi wala haturuki ukuta. Sisi tunaingia geti kuu, tunafuata sheria za mpira na tunafuata kanuni za mpira.
Kwani kuna wanaotoa pesa na wanahonga?
Wewe si unaona?
Mimi naona mechi si kama jana wale wameshinda 4.
Umeelewa? Wala hatudhamini. Ngoja kwanza, Moka dhamini timu ngapi?
Mo. Ngapi?
Kuna timu kadhamini?
Simba.
Lakini wao wana timu ngapi?
Kawaida.
Wana timu 7. Umeelewa? Wamezidhamini. Sisi hatuko huko, sisi tunacheza mpira.
Kwani ukidhamini timu 7 inakuwaje?
Umeelewa?
Ukidhamini hizo timu 7 ndio inakuwaje? Mtu anachukua bingwa au?
Kwani Kagoma katokea timu gani? Kagoma sikatoka Singida Big Star. Alafu usajili wako umefanya nini? Awesu Awesu. Si hapa hapa Kinondoni, Abbas Tarimba. Kwa hiyo timu zote zilizodhaminiwa na GSM ndio zinazotia utata, sio kwenye matokeo, sisi tunazungumza hata kwenye usajili zinatu effect.
Tuje kwenye pichi leo.
Kwa hiyo sisi hatuko huko.
Tuje kwenye pichi leo. Mutale tumpe muda.
Mutale apewe muda wa nini?
Performance yake leo mechi ya tatu.
Kama hali inamkataa hivi.
Alina mkataa kivipi?
Performance yake
Kivipi?
Chini ya kiwango.
Kwani hakucheza alikuwa anatambaa?
Alikuwa anacheza ila performance
Cristiano Ronaldo wakati anatoka Real Madrid anaenda Juventus, alicheza mechi ngapi bila kufunga?
hao ndio nakuzoea.
Come with data when you come to talk with GB64. Umeelewa?
Walete.
Yaani njoo na data, njoo na fact, si ni watu wa mpira. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester, anaenda Real Madrid kacheza mechi 4 bila goli. Anakuja kufunga goli mechi ya 5 tena kwa penalti. Anatoka tena Real Madrid anaenda Juventus kacheza mechi 5, mechi ya 6 anapoa penalti ndo anafunga. Sasa wewe leo unamshangaa Mukwala, Mukwala nani?
Hii ni tafsiri, ndio maana Faldu akaomba aongezewe striker. Akaja Ateba.
Kwani Ateba umeambiwa anacheza striker tu peke yake?
Performance yake anacheza sana striker.
Ateba anacheza USM Alger center, nani center namba 9 wa USM Alger pale alikuwa ni nani? Ni Msenegali. Ateba alikuwa anatumika kama kiungo wa kushoto. Yaani yeye ametatizo lugha. Waandishi wa habari lugha bado. Mwalimu ameongea Kiingereza. I need the ones who going to pressurize in what? In attacking field. Sasa wewe una hiyo ndo tafsiri kwamba nimehitaji namba 9 hapo. Amesema anahitaji mtu aje kuongeza nguvu kwenye sehemu ya ushambuliaji. Kwa hiyo yule amekuja anaweza akatokea kushoto, anaweza akatokea kulia, sio namba 9.
Tafsiri yake alikuwa anacheza kama namba 10 USM Alger Ateba.
Alikuwa anacheza namba 10, alikuwa anacheza namba 11.
Hadi
Umeelewa? Ndio maana akatoa assist 8, akafunga goli ngapi? Goli 3. Hakutumika kama central striker. Na utamuona akija hapa Mukwala vile vile namba 9, yule bwana atakuwa anatoka namba 10 au 11. Ana uwezo wa kucheza namba zote za mbele.
Hii ndio tafsiri ya Awesu alichokisema kuwa asipocheza Simba acheze tena mpira.
Si umeiona shughuli aliyoifanya? Sasa wewe usipochezea Simba utachezea timu gani? Yaani wewe nchi hii usipochezea Simba utachezea timu gani? Timu ambayo yenye mvuto. Wewe umeona rais wa FIFA, mashindano makubwa yanakuja kuanzishwa Afrika, amekuja kufunguliwa wapi? Tanzania. Na timu gani? National Rally na nani? Na Simba. Mashabiki bora wanapatikana wapi? Sasa wewe rafiki yangu, wewe usipokuja kuchezea Simba utachezea timu gani? Kwa nini asiseme mimi nisipochezea Yanga? Kagoma yule pale, achana na Awesu, Kagoma yule pale. Si alikuwa amemtangaza miezi miwili kabla kwamba ni mali yao wameshamsajili. Lakini karudisha hela zao, anakuja wapi? Anakuja Simba, kwa sababu Simba ndio timu yenye mvuto. Na mashindano ya shirikisho yatakuwa makubwa kuliko klabu bingwa. You going to see.
Yeshakuwa. Sio yatakuwa, yeshakuwa
Umeelewa?
Shirikisho hii.
Shirikisho yatakuwa makubwa kuliko klabu bingwa. Ndio mashindano yenye mvuto, kwa sababu Simba, wherever Simba walipo ndipo mashindano yanakuwa na mvuto. Umeelewa?
Kwa hiyo shirikisho itakuwa ni mashindano makubwa kuliko klabu bingwa.
Yeshakuwa.
Tunajua klabu bingwa
Yawe mara ngapi sasa klabu bingwa si imechezwa jana? Nani wewe kwanza ngoja nikwambie. Jana si imechezwa klabu bingwa? Umeona nani anahangaika? Watu wengine walikuwa hawajui kama jana kuna mechi.
Kuna mechi.
Lakini watu wanasikia Simba anacheza lini? Mpaka Miki JR nani wapi Ghana anauliza Simba inacheza lini? Lakini jana kulikuwa hakuna, kama kulikuwa hakuna mashindano. Umeelewa? Watu wanasubiria mashindano ya shirikisho. Kwa sababu Simba alipo ndipo panaponoga. Si umeona hivi? Mpira umeisha lakini bado watu wako uwanjani tunasherehekea. Kwa mbona Smike unaona zilivyojaa hizi?
Ubaya ubwela.
Sawa, kuna baadhi ya mashabiki Miki aliwahi kuwaposti wanamtukana. Hapo hii ileta mtazamo gani? Wanamtukana
Hao watakuwa sio watu wa mpira, kwa sababu huwezi ukamtukana mtu ambaye ni mtu wa mpira. Mtu wa mpira anakwenda kujibu maswali kwa fact, sio kwa kutukana. Umeelewa eh? Kwa sababu kama ingekuwa kutukana hapa mimi si ningetukana, lakini huwezi ukamtukana mtu wa mpira. Miki ni mtu wa mpira. Kwa hiyo vitendo kama hivyo sisi watu wa Simba hatuna. Na ukikuta mtu wa Simba anatukana hivyo ujue sio Simba, kavaa jezi ya Simba ametumwa huyo. Lakini watu wa Simba ni watu wa mpira. Kwa hiyo sisi huwa mara nyingi tunaangalia masuala ya mpira.
Simba katika maeneo yake leo amecheza vizuri, tumeona leo goli la kwanza inatoka kwa Sheikh Fondoh Malone. Kwako kikosi ambavyo kinacheza, magoli yanavyopatikana, unaridhishwa na kiwango cha Simba?
Kwa nini isilizishwe mpira wa sasa hivi? Hakuna mfungaji specific kwamba kawekwa namba 9 ndo afunge. Tatizo unajua sasa hivi watu wengi sio watu wa mpira, mpira umevamiwa. Mpira wa sasa hivi una magoli yanapatikana na mtu yoyote. Na ndio maana leo unaenda Gabriel Jesus si namba 9 Arsenal, anayeongoza kwa magoli Arsenal nani? Bukayo Saka anacheza namba ngapi? Sio, umeelewa? Ukienda Liverpool, mfungaji wa muda wote Liverpool, yani misimu mitatu huu wa 4, top scorer wa Liverpool ni Mo Salah, anacheza namba 9. Bob Firmino ndo alikuwa nani? Alikuwa namba 9, alikuwa anaishia na goli 6. Lakini muangalie kazi anayofanya uwanjani.
Tatizo la wachambuzi wengi wa sasa wa mpira, mpira wameuvamia. Mtu ana miaka 25 anachambua mpira. Leo ukienda Uingereza unakuta pale idara ya center forward unamkuta Michael Owen. Ukija kwenye midfield unamkuta Paul Scholes, ndio kakaa kwenye kiti anachambua mpira. Ukija kwenye mabeki unamkuta nani? Rio Ferdinand. Ina maana hawa ni watu wakubwa waliofanya makubwa ndani ya mpira wa dunia. Lakini leo mtu unakakuta kajitu, yani hata mpira akajacheza, kana miaka 24, kalitakiwa kae kwenye on the pitch in order to play a football, but anaenda anazungumzia mpira. Mpira utaujua wapi? Mwangalia Mlikiemba anavyozungumza mpira, afu angalia hawa wachambuzi wenu wanavyozungumza mpira. Umeelewa? Kwa ni vitu vile tofauti, bahasha zinawaponza na hata nyinyi waandishi bahasha zinawaponza, tunaziona bahasha mnapenyezewa live, zinaonekana uwanja wa Taifa na clip tunazo. Amzungumzi uhalisia wa mpira. Leo mtu mpira anakuambia timu inahitaji muunganiko. Kuna muunganiko, timu za taifa basi zingekuwa zinawekwa kambini miezi mitatu ili zizoeane. Lakini timu ya taifa leo inaitwa siku 3 tu. Watu wanaenda wanacheza wanapata matokeo. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Haya sasa angalia aibu waliopata. Walikuwa wanasubiria muunganiko, wasubirie muunganiko wa wazazi wao wakati wanatafuta watoto.
Nawaambie kabisa kwa kuambia kabisa yani. Hii ule mkataba wa TFF sisi tunajua bado upo. Mkataba wa TFF ule na GSM bado upo. Kwa sababu haiwezekani mpaka saizi ni timu 7 na bado zinaendelea. Timu zinaendelea kudhaminiwa na GSM mpaka zishe kwenye ligi. Tutabaki Simba na mbishi mwingine yoyote atakayejitokeza.
Sasa wao waendelee kudhamini, sisi tunashinda mechi zetu, ndio mkakati wa mwaka huu.
Basi.
Yaani sasa hivi ubaya ubwela, si kazi yetu kushinda mechi.
Shukrani sana.
Asante.